Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.
Baada ya malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Itipula kata ya Ihanga juu ya uwepo wa vitendo vya rushwa na utozaji wa faini kubwa bila risiti kutoka kwa mtendaji na mwenyekiti wa kijiji hicho, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imefika kijijini hapo na kusikiliza malalamiko ya wananchi. Wakizungumza mara baada ya kupata elimu kupitia mpango wa TAKUKURU Rafiki, wananchi wa kijiji cha Itipula wamesema
Kama kweli wewe unaenda kuwatangazia watu wako kilabuni usiku, unatuma mtu aenda kawatangazie, halafu mtu asisikie, halafu siku ya pili unaenda kumkamata unamweka ndani. Sio taratibu. Watu wamenunua maeneo ya kutosha Itipula. Sijui kama wana Itipula wahi kusomewa kwamba hela walizonunua eneo Kibondeni hapa sehemu wapi sijui kule ni eka 200, asilimia yake ni milioni 2 hii hapa. Sijui kama walisomewa. Pata ajali gari yake imekwama, sisi tunasukuma kwa ajili ya huruma, lakini hatujajua uwekezaji wake alioweka Itipula, sisi tunanufaika kipi hatujui. Tunaomba sasa leo watusomee kwamba ile asilimia ambayo watu wanakuja kuwekeza Itipula tunayo kiasi gani?
Hapa jieleze na kuandika hao watu kwamba ni sugu. Sisi tunataka mchakato wa 100,000 hii na nusu tunaifanyaje? Maana sisi ni wadaiwa sasa. Tunaifanyaje? Na hivyo vitongoji vingine wamesema hawakwenda. Mbona polisi hawajaenda?
Naomba niwaelekeze.
Ofisi ikishindwa ipeleke baraza la kata. Sasa hilo litekelezwa.
Hawakufanya hayo kwa nini?
Kiongozi anaweza akawa hayupo sahihi, lakini mwananchi yupo sahihi, lakini kiongozi anataka mpeleke kadri anavyotaka yeye. Kwa hii inatuwia kuwa ngumu kwa sisi wengine. Kama mwananchi, kiongozi asiponielewa inakuwa ni changamoto kwangu.
Na hapa mtendaji wa kijiji cha Itipula Grewin Mtulo anatoa utetezi wake juu ya tuhuma kutoka kwa wananchi.
Kuna wazazi majina yako hapa wenye michango ya vyakula tuliwaita pamoja na hilo, waligoma zile barua kuto kufika kuitika wito wa ofisi ya kijiji.
Kutumia kulalamika ili shughuli za maendeleo zishindwe. Hapana, lazima maendeleo yafanywe. Ili hapa tunasema lifutwe kwa sababu nini? Halijafuata taratibu. Umenielewa? Halijafuata taratibu na ndio maana linaleta mgogoro.
Afisa kutoka TAKUKURU mkoa wa Njombe Benjamin Simaniro ameeleza kwa mpango huo wa TAKUKURU Rafiki utasaidia kupunguza kero za wananchi na kufanya ziishie ngazi ya kata.
Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.
Kero ambazo zinazotuzunguka hatupaswi kuzisemea wapi? Pembeni, zisemwe mbele za nini? Za uongozi, watu wapate nini? Ufafanuzi. Wapo leo watu watakaopona kutokana na nini? Na ufafanuzi wa hizi kero chache zilizotoka, si ndio? Lakini tusiishie hapa.
Bado kutakuwa na vikao vingine vitaweza kuendeshwa na mwenyekiti, mtendaji, mtendaji kata, diwani. Mtakapokuwa na vikao kama hivyo, ainisheni zile kero tena. Mmenielewa? Ambazo hazijapata ufumbuzi. Wao kama wataona kuna ugumu sehemu, tutashirikiana nao sisi naye kuingia nini? Kuongeza nguvu, kupata nini? Utatuzi wa haya mambo. Tusiendelee kuumia. Unaweza kukuta mtu ana afya nzuri anakonda kwa ajili ya kero. Malengo makuu ya TAKUKURU Rafiki ni kuiweka jamii ili iweze kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi kwa mujibu wa wiki tunaloenda nalo la sheria. Pia ni katika mipango mikakati ya TAKUKURU kwamba lazima kuanzia ngazi ya kata jamii ikae pamoja na kuibua changamoto zao na kuangalia njia rahisi ya kuitatua kuliko kuingia katika migogoro zaidi.
Lakini tufunge nini? Tufunge ndoa ili kwamba ikitokea mzee ameondoka, wale watoto wetu wapate haki ya fanyaje ya kurithi. Jambo ni muhimu sana hilo. Kuna kesi nyingi za kuja kule. Siku hizi pale kwa mkuu wa wilaya wanahusu hati ya kimila na ndoa pia ya kiserikali na ya dini. Ziko ndoa tatu. Kuna ya serikali, kuna ya kimila, kuna ya nini? Ya dini pia paroko. Kwa hiyo wale ambao wameshindwa kuwa na mke mmoja, basi mpe mama haki yake, nenda kafunge ndoa ya wake wengi. Kafunge kule, mpe cheti chake cha ndoa ili kwamba kama kuna mambo yote awe na haki zake za kurithi. Umeelewana? La pili ni kuhusu haki. Ukikamatwa na polisi na TAKUKURU, uliza umefanya kosa gani. Kama hajavaa, kama mimi si kuvaa uniform, kama amevaa kama mimi, omba kitambulisho. Sawa? Na ukifika kule mahakamani, ukikaa waambiwa kuchukua maelezo kule polisi, wasikuache tu. Labda kama ni operation, kama kuna operation vijana bodaboda mnasumbua, hiyo huwezi kuweza kukosa. Lakini kama ni kosa la kuitwa, nenda ulize. Tuko pamoja? Basi mimi yangu.